Yo, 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 welcome to the show. It's the Watawik universe, now you know. From the streets of Nairobi to the world we go, where the stories drop heavy and the vibes flow. We talk life, we talk hustle, we talk the real. No filters, just truth, that's the deal. From the heart of Kenya, we keep it raw. So tune in, fam, and let's break the norms.
Hello, good people, and welcome to WATAWIK Podcast. And today, before we start, let me first start by introducing myself. My name is Sadiki, Sadiki Tena, and I'm here with the beautiful Maria as always. And today, on this mini episode ya WATAWIK Podcast, we are going to look at some proverbs. Some proverbs zile zenye, you know, these proverbs zile zenye unapataga maybe sometimes your auntie anakuambia, amekuchapia ka smile na anakupiga ka proverb hapo, eh?
Unaanza kucheka ile
Juu unasema ati lakini hapo we,
umenichenga juu.
hapo umenipiga chenga.
Babangu ndo anafanyiaga watu hivyo.
Lazima, eh?
Babangu anakuchengaga tu na moja ama nyimbo. Hehehe. Kwanza wimbo.
Ehe.
Ha, yeah. Utafanya kitu babangu ataanza tu kuimba polepole.
Unasema ai,
Unaanza tu kujishuku.
uchungu kushinda kiboko.
Si ndio?
Kuna methali ingine wanasemanga ati inakwanga sijui ukiogopa uchi, wala sijui ukiogopa uchi,
Eh. Ah, mcha uchi hazai.
muogopa uchi hazai, ama sijui something nini hazai.
Inakuwaga mficha uchi.
Mficha uchi.
Mficha uchi hazai.
Mficha uchi hazai.
Eh.
Lakini methali zingine unajua zina unasemanga ni wisdom ya Waafrika ama ni nini? Mficha uchi, like okay, mficha uchi hazai.
Nilikuwa mficha uchi hazai.
Ina make sense.
Yeah, ni kweli juu
Ukificha uchi huwezi zaa.
huwezi
Vile tu iko hivyo.
hivyo tu, hakuna explanation inahitajika.
Anyway. Hiyo kitu just by how it is yenyewe,
Eh.
mficha uchi hazai, si ndio?
Mm, mm, eh,
Wanasemaga methali inakuanga na, inaweza kuwa na more than one meaning. So hii kwanza tu tuanze the main, like ile kitu ya kwanza inakuja kwa kichwa yako ukifikiria like mficha uchi hazai.
eh.
So how can you relate it with the, tuseme kitu sasa kama life?
Mi naweza irelate in that ukificha mashida zako hakuna mtu anaweza kusaidia, like utaishi kuteseka nazo. Nipeane example kama sahii vile hii mwezi ni mwezi ya men's mental health month, si ndio? But unapata sasa wanaume wengi hawaongeagi mashida vitu wanapitia in terms of mental health.
Yeah.
Hasa mi nawambia usiposema shida zako hautasaidika, na si kwa men peke yake, anyone.
Hautasaidika. Mazee, and
Usiposema shida zako
na hii kwanza being hiyo mwezi ya mental health ya boy child, au vijana wanafaa waongee, hata kama ni tu vijana kwa vijana wenyewe, juu kuna vitu twingi tunaendelea amongst men zenye zinasumbua mavijana sana sana sana.
man, si ndio? Sana eh. Eh, na unapata
And it's not a joke, ni serious.
it's not, it's really not. Juu I was seeing somewhere ati every minute two men wanajimaliza.
Serious.
Every minute two.
Serious. And na hivyo ndo unajua wanasemanga, okay, from your story ya men's mental health, turudi sasa kwa hii methali
Mm. Hey.
mficha uchi hazai. Umesema vizuri, kama uko na kitu maybe umeficha and like okay, si ati umeficha, maybe you have like a problem vile umesema, and you do not want to share it maybe na wasee nje.
Mm. Mm. Eh, maybe hata hauna hiyo courage ya kuongea.
Yeah, unajua zitabaki tu vitu zitabaki tu zinakuchapanga, zinakusumbua.
Peke yako. Alafu unaanza kulewa na kutumia mihadarati.
Alafu yeah, by the way. Alafu sasa unapata it becomes inakuwa ni other things mazee. Ukikaa hivi kidogo unakaa unaona 1 plus 1 is not 1.
Yeah. Yeah.
Inakuwa ngumu kabisa.
Mpaka unafikiria sijui ni negative. Na negativing si answer, man.
Na ni positive. Ukweli.
Positivity is the only answer.
Positivity is the answer, na ni kubonga na wasee.
Yeah.
Hata si ati kubonga na wasee, kubonga na msee fulani mwenye unajua, find someone.
Msee. Unaweza mtrust. Niwezi sema ati kwa watu wote ati we hauna mtu unaweza ongelesha.
Huwezi yeah. Hata kama ni a stranger mwenye hakujui, talk to those people at least.
Si ndio?
Kwanza mtu mwenye hakujui ni ngumu sana akujudge.
Yeah. Inakuaga na unajua inakuaga easy ya kuopen up kwa mtu mwenye hakujui.
Kwa mse, True.
Eh.
Alafu sasa okay, unapatanga uchi in English
Ha, in English.
naked, si ndio?
Eh, eh,
Uko naked, unajua iko associated na aibu.
right. Eh.
Unacheki, you are naked in front of someone, in front of people.
Mm, mm, mm.
Kuna ile unakuwa vulnerable, wase wanaona, hey, now this is the image.
Vulnerable. Yeah. Kumbe ni hivi. Yeah.
Unacheki,
Mm.
if you're not ready to face those kind of things, judgment kutoka kwa wasee, kuface critics kutoka kwa wasee, kuface every other thing kutoka kwa wasee, you'll never do anything for yourself.
Mhm. Mhm. Mm. Eh. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Never ever will you ever do anything for yourself, because utakuwa now, what is going to be said?
Never. Yeah, watu wataniona aje?
Hey, watu wataniona aje?
Watu watasema aje?
Watu wataniona aje? Itakuwa ni aje?
Hivo.
And then unabaki tu na it's just you unafikiria things are working differently, but they are not working.
And yeah.
You are the one who is working differently.
Mwisho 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 itakuwa ni ma regrets.
Yeah, alafu nasema by the way, I wish pale tu, I wish ningetoa tu nguo waone tu niko na kitu naishe.
Yeah. Yeah. Si ndio? But yeah, waone siku moja ikuwe spectacle siku moja na wasahau.
That is true. Yeah. Yeah, because you only know kitu yenye msee, ile kitu yenye msee unaonanga unless umelazimisha mtu kumrarua nguo, na hiyo itakuwa, that is a very different case. Unacheki?
Yeah.
But for you to be,
Mtu akijinakedify mwenyewe kuna kuwagata na ile confidence.
yeah,
Mtu akona
hata wachana na confidence, kuna kuanga na ile niseme mtu ame it's a deliberate thing, si ati ni confidence.
si ndio sasa that's the word.
You're not, you might, it, you know,
Si confidence in terms of as in kuna ile as in mtu ako hapa willingly, so yeah,
Yeah, willingly with ako ready kuput ile like mtu amelay low guards zote, anasema I don't know what to expect, but sasa ni hivi ndio vile kuko.
I'm ready for anything whatever comes.
Ehe. Hiyo ni noma.
Noma sana.
Yeah. And vitu zingine mwenyewe jijazie bwana. Soma katikati ya mstari. Read between the lines. Anyway, kuna read the 1.5.
Read the 1.5 and the 2 and the 0.5.
Unajua tunaambiwanga ati mwalimu anakupatianga percentage ngapi? Only 30.
That 20, man.
20.
Eh, inakuwa
Si 30 ni ile assignment sasa inakupatia ndio ufanye.
mwalimu anakupatiaga 20%.
Alafu sasa anakupatia 20, alafu 10% inakuwa assignment, alafu 70 unajitafutia mwenyewe.
Alafu
Hivyo ndio iko.
kwani sasa assignment ni wewe bado unajitafutia. So 80% ni wewe unajitafutia.
Assignment ni assisted. Umeambiwa fanya hivi, umekuwa assisted, wamekupatia direction, do this assignment.
Eh, eh.
But sasa hiyo 70 ingine sasa ni wewe ndo unawanda huko nje ukitafuta vitu zako sasa.
Kuna mtu mwenye acha tuseme 5% basi, juu kuna mtu mwenye hata akipata hiyo direction bado hatapata.
Sasa si ndio vidole haziwezi toshana. Yeah man.
Alright. Sasa mamangu anatuambiaga kuna sasa nitaisema na Kimeru alafu nitajaribu kutranslate.
Bonga.
Asemanga mburi mbarika itireka mirigo ekunjwa.
Ehe. Nimesikia je m'appelle hapo ndani. Hiyo ni Kifaransa.
Yaani ni kama acha sasa ni translate loosely.
Ehe.
Ni kama ni kusema mbuzi kichwa ngumu ama mbarika ni nini? Acha niseme kichwa ngumu haiwachagi mzigo zikunjwe.
Aha. Inafanyanga nini?
Ni kama kusema mtu kichwa ngumu hata ukimwambia nini hawezi sikia.
Ehe. Hawezi sikia ukweli.
Eh,
Ni kama sikio lililofanya nini?
sikio la kufa halisikii dawa.
Halisikii dawa.
Eh, sasa na dawa yake ni
Aha. Okay.
sasa dawa ya hii mbuzi ni kiboko.
Ni kiboko, unaichapa ndio.
Nakwambia nilikuwa na mtu mwingine jirani. Huyo msee alikuwa na mbuzi na tukondoo.
Aha.
Sasa kwa ni zizi ama ni wapi?
Mhm.
Kwa hiyo nyumba yake ilikuwa inapitishia kichwa katikati ya hizo mbao.
Mhm. Aha.
Inapitisha. Haezi rudisha in peace.
Ala.
Anaichapa anaichapa hiyo kichwa, anaitandika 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 mpaka
Kwani alikuwa ameshika hiyo methali na mikono mbili? Ala. Alikuwa anaiamini ya ukweli ati mbuzi ime sasa na
anaitandika. Huyu msee alikuwa anatandika mbuzi kama inalia inalia inalia, aki tunamwambia akiachana nayo jameni.
uko sure huyo mtu huko Meru si mhenga?
Ni mhenga haikosi, ni mhenga.
Anyway, achana huyo mse kwani unapatia hadi feeling kwa mbuzi.
Man, anaichapa mpaka inafikiria kurudisha kichwa hiyo yenyewe.
Ala. Unakumbukanga ile niliongeleshanga msee kwa Bible punda. Msee alikuwa anagongele punda juu ya mzigo tu.
Eh, eh.
Hadi kamwambia, "Eh bro, unanipiga sana. Najua mimi ni punda lakini wacha hizo."
Ai. Calm down.
Anyway, acha haya sasa achana na hiyo.
You're doing too much, man. Anyway.
Kuna methali fulani ile ni very common tu.
Mm. Mm.
Inasemanga mpanda farasi wawili hupasuka msamba.
Hupasuka msamba. Eh.
Eh, kwanza msamba ni nini?
Sasa hiyo na ile ya kushindana na ndovu kunya.
Hiyo ni inakuanga utapasuka kitu mbaya, lakini hiyo si jina ya kusema kwa kamera. Juu utapasuka
Ni msamba, man.
si bado ni msamba.
Bado ni msamba.
Alright.
Lakini I think meaning yake ni tofauti.
Sasa inamaanisha kumsamba ni
Msa
ukisamba mtu inamaanisha umemsamba.
alafu
Ama msamba ni simu tu.
hapana,
Sasa
juu ukitranslate hiyo inasema he who tries
but ni ukweli.
to climb two horses will split but
Will slit but eh? But he who does not,
will not split
yeah man, will not split but he who will split but
but he who does not.
inakaa tongue twister, but ni ukweli, ni ukweli, but and it applies to so many things.
Mm,
Anasema you can do so much, you can do many things, but you can't do all of them at once.
mm. True, true, true.
Yeah, ni ukweli. Unaweza fanya a lot of things, you are capable of doing a lot of things, but huwezi zifanya zote pamoja.
Mm.
The moment unajaribu kuzifanya zote, unafanya hii, unafanya hii,
Hata kama ni we ni multitasker kiasi gani, kuna mahali huwezi fika.
errors zitaongezeka.
Mm, mm.
Errors zitaongezeka. Sometimes unapata mi, and I think we are all victims of such things.
True, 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 true.
Yeah. Ulikuwa unapata unafanya hapa, unafanya hii, unafanya hii, unafanya hii, unafanya hii. Then
Ni kama ukijaribu kupika na ile nini ya ni Tatu ama nne.
Meko tatu hiyo, hiyo tabletop ya maybe ya iko tatu nne or yeah.
Eh, tatu ama nne. Unakoroga hapo, unakoroga mboga ugali na unga, unakoroga ugali mayai na unga.
Unakoroga hapo unakoroga. So yeah, ni rush tu, upati time hata ya kufanya.
Eh.
Yeah, I think hii ni in another way inaweza kuwa just have a plan.
True.
Yeah.
And focus.
Na kila kitu, yeah, one thing at a time.
Yeah, focus on one thing at a time, yeah.
Yeah, good. Focus on one thing at a time. Like utashangaa umeanza oh, sasa huyu msee siku hizi anatembeanga hivi. Kumbe ni msambo umeanza kuleta.
Iweza kukuwa na crack.
Kia nani?
Aya, sasa hiyo tuiangalie pamoja na ya ndovu.
Ah. Eh.
Hii ya ndovu nayo ni
By the way, unajua hizo ni farasi wawili na hiyo ya ndovu ni kama, yeah, ni kama step sisters hivi, eh.
step sisters. Eh,
Hii ni ukifanya vitu, if you try to do a lot of things,
kushindana na mtu mwenye anafanya vitu oh, ya farasi, right.
as in farasi wawili, yeah, you are doing so much at a go. Lazima breakdown lazima ikuje.
Vitu zitaenda mrama, ya.
Eh, but sasa ya ndovu ni unapishana
Na gwiji.
na legend. Unapishana na the legendary Bob Marley. But ni ukweli.
Unajipata umesambika.
Ni ukweli. One, na inakuanga hivyo most of the time unapataga, okay, wanasemanga hakunanga idea mpya. Even if you think of something, you might think that it's something new, but you are probably
True. Concept ni ile ile.
umekuwa inspired by someone somewhere. Na unapatanga a lot of people, unapata anaanza kufanya kitu juu anajicompare na mtu fulani mwenye ako juu yake, unacheki.
Na mtu mwingine. Yeah.
Alafu unapata wewe unaifanya ndio umeanza, but the person you're comparing yourself to, unapata amekuwa, yeah, amefanya hiyo kitu for maybe 10 years, 15 years, 20 years, na unataka kupush na the same rate yenye ana push nayo.
Ni mtu mwenye amekuwa kwa industry for years. Yeah.
Man, itakuwa ni pararira pararira
Paragasha.
paragasha. Eh? Kani nimedanganya sema.
Eh? Oh, kuna hii ingine niliona wakisema inakuwaga mgagana upo huu hawa.
Mgagalopo hali wali mkavu.
Mgagana upo huu hawa.
Huwa hapana jo. Huhawa. Kwani umetupeleka kwa shamba la Edeni? Eh? Huhawa. Adamu na mgaga na upwa na Adamu na Hawa. Hali wali mkavu. Anyway, but then it makes a lot of sense. Sasa juu ndo umeisema, hebu nipeleke darasani.
Sasa unajua mgagana upo hali wali mkavu. Kumaanisha wache kucheka. Kwa nini unacheka?
Sina ngoja explanation.
Sasa unacheka. Ukicheka si utafanya nicheke.
Sina cheka in advance.
Hapana, hakuna kucheka.
Kwani ni kama wewe unajua mtu anakulipa kabla service ikuwe delivered. Sifanyi COD, nafanya cash before delivery. Sasa acha tu ni hi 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 kabla basi.
Ha, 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 ha.
So explain.
Haya.
Aya.
Aha. Mgagana upo hali wali mkavu. As in, ukigaagaa na upwa lazima utapata kitoweo.
Kwanza kugaagaa ni kufanya nini?
Kujigaragaza.
Hapana, kugaga ni kushughulika.
Unagaa.
Unagaga, unashughulika, yani unajitumatuma.
Yaani oga, unajua Mluya atasema oga aga, unagaaga.
Ogaga, ogaga.
Oh, garia garia, unao kugaria garia. Kwa hiyo garia garia.
Eh, eh,
Yaani kugaaga yani. Yaani unagaaga. Unacheza, huo ni msamiati huko kwetu. Unagaria garia. Tuendelee, tuendelee.
sasa yeah, sasa bora unajituma, huwezi ambulia patupu.
Aha. Lazima utapata
Something something. Bora tu haukai idle, bora
bora una, yeah, wanasemanga a rolling stone
unahangaika. Gathers no moss.
gathers no mass. Vile inagonga endelea kujishape vizuri ikisonga.
Yeah, na haikui ile moss, haipati ile moss, ile lini ya green.
Lazima inapata kitu. Haipati ya.
Yeah.
Kuna kengele hapa.
Giri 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 giri.
Wacha tugonge glass. Umesikia?
Eh, nimepata.
Umeipata? Halo.
Hello.
Sasa unanifanyisha kazi gani? Aya ya. Kuna another one.
Eh,
Yeah, semanga ati ng'ombe wa maskini hazai mapacha.
eh, we, umenikumbusha mbali. Haya.
Nimekukumbusha wapi?
Ah, ah, we, hapana.
Eh? Memory lane.
Man.
Unapita wii. Wii.
Wow. Whoosh.
Hebu tuambie nini imekukumbusha hiyo.
Hey, we, mmenikumbusha wakati mmoja
Mm? Mm? Mm?
tulikuwa nikiwa high school.
Aha.
Sasa unaona sisi watu wa Matiang'i, excuse me, tulifanya mtihani kama watu wengine wako nyumbani, kama watu wengine washafunga shule, KCSE.
Mhm. Mtihani ya nini ya high school ama? Ah. Aha.
So hiyo sasa a few weeks before mtihani, mimi nilikuwa nimetoka suspension.
Mhm. Mhm.
Sasa nimerudi tu hivi suspension, tukakuja sasa after around one week, sasa after wengine washafunga shule, sasa tukaambiwa tualike watu wa family wakuja watutembelee. Watu wakakuja wakatembelewa, wakatembelewa.
Ehe. Kuna mali nitacheka huko mbele nicheke saizi.
Sasa hapana, usicheke, hakuna mahali kwa kucheka. So sasa wamekuja, kuna watu walikuja sasa si tuliletewa snacks.
Aha.
Sasa watu walificha snacks.
Mhm.
Watu kuficha snacks. Sasa after watu wa familia wameenda search, ikakuja impromptu,
Aha.
wakakusanya hizo zote. Alafu sasa watu walishikwa nazo wakaitishwa zingine, wakaambiwa sasa waendee zingine.
Ala.
Sasa kwa watu walishikwa na snacks, nilikuwa hapo.
Kwa kai.
Usisahau nimetoka suspension. Haya, nikaendea snacks, tukarudi shule vizuri.
Yaani mnaendea snacks nyumbani.
Eh, sasa ni kwenda unapiga, si ndio?
Hiyo ni punishment sasa.
Si unapiga simu unatumiwa pesa.
Kai.
Unaambiwa kama wewe ulishikwa na sweet, unaitishwa mabig daddy pakiti fulani fulani. Ulishikwa na biscuit unaitishwa.
Na zinaenda. Sawa, acha tungoje story.
Anyway, tukaleta snacks.
Ehe.
Tumeleta snacks within a few days. Ai, zile vitu ziko tu pale kwa staff room bwana, zina kazi. Na juu ng'ombe wa maskini hazai mapacha. Tukapata idea ya kwenda kuiba wa Big Daddy. Haya, Hiyo ni ingine tumeongeza.
Haki ya nani?
Alafu tukashikwa.
What are the we,
Tukashikwa. Vile tulishikwa, tulinyolewa na scissors.
Okay.
Sasa so unaona hii story penye inaenda. Mashida zikikuanzia
Aziwachi.
zinakujaga in doubles, in triples.
Ng'ombe wa maskini hazai mapacha.
Hazai mapacha, man.
Huyu wenye kwani alikuwa panya ama alikuwa nani?
I don't know.
Alizaa wengi, walikuwa wanafuatana tu. Wanasemaga hivyo, shida ikikuja ni kama zinapigiananga simu, inamwambianga ule bro, bro, mbona unaniangusha?
Inakujaga kama imebeba mwenzake. Zinakuwa
Si ulisema tukikaa tutakaa wawili.
nimepata customer.
Aya, sasa yule mwingine akisema, we bro, si ulisema mimi nikipata nitapata mwingine? Na wanaitana.
Si ndio?
Na inakuwa ni chama. Chama chama problem.
Man.
But ni ukweli. Ng'ombe wa masikini
Hazai mapacha.
hazai mapacha. And pia inaweza kuwa pia hivi. When you think of okay, society, ukisema the term maskini or poor, wana assume you are among the lowest ranked in the society, si ndio?
True, true, true.
Na unapata hiyo place, it's not a good place, si ndio?
Yeah.
Na pia ina apply to personal level za watu. Your poverty inaweza kuwa ni kujiunderrate. Your poverty inaweza kuwa ni self esteem iko chini.
Iko chini, yeah.
Your poverty inaweza kuwa ni kurush, unacheki. Your poverty inaweza kuwa ni kuassume vitu, unacheki.
Right.
Na imagine ya una procrastinate, nitaifanya, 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 na hauifanyi.
Procrastination.
Hiyo ndio inaweza kuwa ni umaskini yako pia. Sasa unapata maybe in this case wanasema ng'ombe wa maskini hazai mapacha.
Mapacha.
So mapacha ni nini? When you give birth to twins, ile joy yenye inakujanga umepata watoi wawili, unacheki.
It's a blessing. Yeah.
So kama unajiunderrate, hawezi expect much more than that underration, unacheki.
Any
Kama you lower your self-esteem, you'll never get anything higher than what you offer. Unaona? Kama una procrastinate, you'll never do it. Kesho itabaki tu kuwa kesho, unacheki.
Kesho, right.
Kama ndo hivyo sasa, you won't expect something better when you're not pushing for it.
And another thing pia I think ni hiyo maskini, unaona mostly maskini wanapataga mashida mingi sana. Unapata ma social injustice, like kama we ni maskini hauna chako,
Yeah. Mbona nacheka?
kujifightia kwa vitu mingi inakuwa troublesome.
Hiyo story yako bado nakumbuka hiyo story yako.
Wachana na hiyo story, man.
Nimewachana nayo.
Wachana nayo.
Aki imekataa kwenda. Ni kama inaenda ikifika kwa kona inaniambia. Inaniambia, come, come.
Unajua vile nilikuwa na nywele kubwa, by the way.
Come, let me tell you. Sasa, but najaribu kuangalia, yani the way it is like a leading problem. Ile unapata muongozo fulani.
Ni kama zinakuita.
Unapata muongozo fulani.
Njoo. Njoo.
Ni kama unaona, ni kama wana wa Israeli usiku wakiwa desert, wanapata the pillar of, wanapata ile
My son, come. Fire.
anyway,
My lord.
with that kando, kuna hii pia very very common. Kikulacho
Kinguoni mwako.
kikulacho kumbe kinguoni mwako.
Kumbe kinguoni mwako. Rafiki adui yako.
Aya. Tell us something about it.
Mother Maria.
Ah. Umetoka kunicheka then tena unaniita Mother Maria.
Wewe angusha hizo mtama, sisi tunataka kukula. Angusha.
We, wacha tuone.
Kukulacho just okay.
Wacha nikuulize. Kunguni anaweza kuuma akiwa kwa ile kiti pale?
Hawezi.
Hawezi, anakuumanga kama ako wapi?
Amekupandia.
Kama ako hapa.
Ako ndani ya nguo.
Kama haezi kuuma akiwa, lazima akuwe ndani.
Hata hizi kuuma akiwa juu ya nguo. Lazima aingie ndani. Oh my God. Oh my God, guys.
Mnahitaji explanation zaidi hapo.
Bwana wetu, assume niko nursery, niko nursery.
Anyway, unajua sasa, unajua wanasemaga
Assume niko nursery unanichapa viboko. Aha.
mtu mwenye anaweza kuangushia the biggest blow ni mtu mwenye ako closest na wewe.
Yeah. Mtu mwenye mtu anakujua vizuri.
Stranger hawezi toka kuna barabara akuje akuharibie plans zako ama a leak secret yako ama akakukosie tu downfall bure.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ule mtu mwenye una trust the most, ule mwenye ako nguoni mwako, yaani mwenye ako munakula na yeye, munakunywa na yeye.
Ndiye unamwambia hivi na hivi, alafu nasikia su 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 su.
Hiyo sasa.
Dema backstabber. And wanasemanga pia, unajua kuna ile sasa ya English. Nasemanga, I don't know if it's a saying of ama ni methali. Wanasemanga an enemy without cannot be a threat if you do not have an enemy within.
Within. True, true, true.
If you kill an enemy within, an enemy without hawezi penya.
Hawezi kuwa a threat.
Juu wanaangalianga, unajua wanakujanga mahali wanaangalia pale ka weakling pale penye mtu anaweza ingilia. Hiyo chain ina
Lazima watafute insider.
na hivyo ndio kuna kuanga.
Bila mall hakuna enemy.
Without the mole there is no hole.
Ah, no hole.
No mole, no hole. No mole, no. Hiyo inaweza kuwa mzuri.
No hole.
Sijui tuanze yetu.
Man.
No mole, no hole.
No hole.
Kama hakuna mole mahali, hakuna hole ya wasee kuingia ndani.
Kuingilia.
As in, mole si ni mole. Mole is just a hole.
Ni mall.
Not mole the animal, now mole the building.
Ah.
Mall si ni hall tu.
Mall is a hole.
Sasa kama mall haiko, hakuna hall, wasee wataingia.
Hakuna hole.
Yeah man.
Ah.
Na kama hakuna kamall, kapanya, karat, hakutakuwa na shimo. Anyway, acha tuachie hii kitu hapa. Naona ni kama kwani
Ni kama hiyo akili ndio unatumiaga kila siku.
haki ya nani? Imetrickle down.
Wanaweza kukujia men.
Hii haiwezi kuwa ya bottom up.
Ni kama umefanyiwa ile kitu.
Anyway, fanya hivi.
Inakuwaga hivi.
Ni mzuri ikiteremkia hapa. Anyway, guys, it was supposed to be short. Let's just wrap hii kitu ishie hapa. Mazee, have a wonderful weekend. Until we meet again, it's Sadiki, Sadiki tena, and I'm here with the beautiful Maria. Mazee, kama umefikia hapa kwanza, just please, kuna ka subscribe button kanapita hapo hivyo.
Kako hapa.
Hit that subscribe button mazee, so that anytime tuna upload video haitakupita, utapata updates and you'll be able to see each and every episode that we're going to put out here on YouTube. Na pia, if you have any comment, comment there. If you like the video, click the like button. You can share it so that the audience ikuwe kubwa. Share it with the much people you can. Ama
Yeah, na ndio tupate motivation.
motivation. Yeah, man.
Mean.
So let us wrap this. Na man, just as I said, have a very wonderful weekend and peace. Remember, Remember, peace, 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 mazee.
Mficha uchi hazai.
Peace, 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 peace. Usijiita ati wewe ni wa Mlima ama wewe ni wa side gani. Nyinyi wote ni wa Kenya mazee.
Right. Na usifiche uchi.
Na usifiche uchi. Usifiche uchi.
Hautazaa.
Huwezi zaa na ukificha uchi huwezi zaa.
Huwezi zaa.
Guy. Unless ni Holy Spirit.
By the way, ngoja nikuulize.
Na hiyo ilishapita.
Ngoja nikuulize. Najua hii itagwara watu.
Wewe uliza tu.
Nauliza aje?
Cha kwanza nijikune kabla inigware. Sasa sema.
Nauliza aje? Kwa nini wanasemaga, kwa nini huwa watu wanabatizwa? Kutoa original sin, si ndio?
Kutoa original sin.
Mary Mother of Jesus alikuwa amebatizwa?
Hiyo time hatukuambiwa kama alikuwa amebatizwa.
Hatukuona story yake ya kubatizwa, si ndio?
Yeah.
Meaning yeye bado alikuwa na original sin, si ndio?
Unajua story ya Mary Mother of Christ. Unajua ilikuwa a divine birth kama ya Jesus. Angel Gabriel alivisit her mother pia.
Na sasa na mama yake si alikuwa na original sin?
Sasa mama yake nao ndio story yake hatujui. But we know for much of the much that I know is that Mary Mother of Christ, her mother was visited by Angel Gabriel na akaambiwa atazaa mtoto msichana. Ehe. Sasa yeye pia hana baba, baba yake ni Mungu, baba ya Mary.
Kwa nini hiyo story haiko kwa Biblia?
Sasa sio ni story wewe mwenyewe ndio jitafutie ujiulize maswali, hizi vitu zinaendaje.
Aya, see you next time.
But hata hivyo wanasemanga okay, hii it is a very challenging, ikifika kwa theology, it's a very challenging question that I don't know how it can be answered hata kama ni theologically. Wanasemanga children are born with the original sin, si ndio? Ya kukula tu matunda. Alafu anasema Jesus Christ died for our sins.
Alikufa kutoa original sin.
Yeah. So he already died for you even before you were born. So you are forgiven even before you are born. Is the original sin so stronger to believe in than the blood of the one that was shed on the cross? You are forgiven before you are born.
Hiyo ni swali.
Unajua niliangalia hiyo kitu nikajiuliza, nilikuwa na it just hit me.
Wow.
Nilikuwa na like, you are born already forgiven. Why are you repenting for a sin that is already forgiven?
Yeah. Why are you tying yourself in sin again?
When someone died so that you can be forgiven already, with all your weaknesses that you call your weaknesses, with all your everything.
The original sin.
Bado unajishuku, unajiambia, "Ii, ii." Be wise.
Sioshwi dhambi zangu.
Zingine ni hapa tu. Anyway guys, let's wrap this at this point. Tutaki ku deviate from the day. Have a very nice weekend again, and subscribe hapa kama unapenda. Na kama pia the other way round, subscribe tu bado.
Yeah, man.
Sawa.
Ndio tukigwara unatugwara pia, unatugwara pia.
I scratch your back, you scratch mine.
You scratch mine.
I scratch your back, you scratch mine. I scratch your back, you scratch mine. I scratch your back, you scratch mine.
I scratch your back, you scratch mine.
Anyway guys, bye. Peace. Yeah, makubwa hayo.